Nimeshasema chama chetu kimetekwa na kundi la wanamtandao sasa hivi, wamekishika na wamemzunguka Mama Samia, mwenyekiti wa chama na rais wetu. Na hata nikisema saa hizi wengine wale walikuwa karibu ambao ni wanufaika wa fursa za kuwa karibu na mwenyekiti na rais wataendelea kumtia moyo na kwamba hakuna, mpuuze tu, hana lolote huyo. Ndio watasema hivyo hivyo. Ndio Mheshimiwa Rais Mama Samia, mimi niliacha kazi nikwambie ukweli. Nilisema pote ya pote, ila nikwambie ukweli kwa sababu nakuheshimu na kukupenda sana. Lakini watu watakutia moyo, achana naye, tuendelee, hii treni imeshaondoka, hii ndege inataka ishawasha injini, iko kwenye barabara ya ndege ya kupaa, hakuna kitu kama hicho. Mimi nakwambia hivi, fanya kilicho sahihi, tujengee pale kwenye sisi.
Ama kweli ukitaka kumkomboa Mtanzania yoyote, unachotakiwa kufanya ni kwanza kuanza kumkomboa kifikra. Fikra za Watanzania wengi zinakuwa zimelala, hazina uwezo madhubuti wa kufikiri. Kwa nini nasema hivi? Sikiliza. Wale ambao wanapigania taifa hili na kuipigania rasilimali za nchi ni watu ambao wana familia zao, wana watoto zao, lakini pia wana shughuli zao. Lakini mimi nilitegemea kwa wakati huu wa vuguvugu hili na upotevu wa rasilimali za taifa letu, yani Tanzania, nilifikiri ndo wakati ambao vyama pinzani, yani vyama vyote pinzani vingeungana, vingekuwa na msimamo mmoja wa kuhakikisha kwamba wanafanya reform, kwa sababu Chadema wanapozungumzia habari ya no reform no election, inazungumzia hata kwa vyama vile vingine, ambayo inaweza ikasaidia hata vyama vile vingine viweze kufanya uchaguzi wao kwa uhalali kabisa. Lakini angalia ACT. ACT kwa sababu chenyewe ndio chama kidogo, kimeona ndo wakati wa chenyewe kujikuza na bila kujali maslahi ya taifa hili, yani maslahi ya Watanzania, na lenyewe limekubali kumpokea Mpina ili aweze kugombea urais ili waweze kuvuna viti vingi vya ubunge pamoja na udiwani. Lakini Chadema wao wanazungumzia habari ya no reform no election, kwamba hawawezi wakashiriki uchaguzi kama hakutakuwa kuna tume huru ya uchaguzi pamoja na mabadiliko ya katiba. Sasa hebu angalia hawa Chadema wanakwambia no reform no election, kwamba hakuna tume huru ya uchaguzi, hakuna uchaguzi, lakini vyama vingine bado vyenyewe vinaona ndo wakati na ndio fursa ya vyenyewe kujiinua na kujikuza kuwa ukubwa. Sikiliza niwaambieni kitu kimoja. CCM ni wajanja sana, na ndio maana siku zote mimi huwa nasema kwamba CCM kutoka madarakani inaweza ikawa ni ngumu, kwa sababu chenyewe ndo chama dume ambacho kimejijengea utawala wa muda mrefu zaidi. Na ukitaka kuchunguza kwa makini zaidi, utagundua kabisa kwamba hata mapolisi wenyewe ni wana CCM, wanajeshi ni wana CCM. Hivyo unaweza ukakuta Mpina ni mpango madhubuti wa CCM kuhakikisha kwamba wanafanya uchaguzi ili kusudi Tanzania ionekane ni nchi ya mfumo wa vyama vingi. Kwa hiyo unaweza ukakuta Mpina ameenda ACT Wazalendo kugombea urais kwa mpango madhubuti wa CCM ili kuhakikishia mataifa mengine kwamba Tanzania ni nchi ya huru na amani na pia ni nchi ya mfumo wa vyama vingi vya kisiasa. Lakini ndani yake kumbe wameweka ni geresha. Kwa Mpina inaweza ikawa ni geresha la kwenda ACT Wazalendo ili kusudi CCM waweze kufanya uchaguzi na mwisho wa siku waonekane kwamba wameshinda kwa kishindo. Badala yake kinini kilitakiwa kifanyike? Ambacho kilitakiwa kifanyike, kumbe ACT pamoja na vyama vingine vingeungana kwa pamoja na vyenyewe vingesema no reform no election, Moja kwa moja tungepata tume huru ya uchaguzi, kwa sababu CCM wao kama wao wasingeweza kushiriki uchaguzi wao kama wao pasipokuwa na vyama vingine vya siasa, na badala yake kumbe ingeonekana Tanzania ni nchi ambayo inaongozwa kwa mfumo wa chama kimoja, yani dictatorship, kwa sababu huwezi ukasema kiongozi kama hujachaguliwa na watu na kama hakuna washindani wako. Sasa angalia, Tundu Lissu yupo gerezani akipigania haki za Watanzania, yani no reform no election, lakini bado kuna Watanzania ambao hawawazi maslahi ya Watanzania, bali wao wanawaza matumbo yao, wanawaza watoto wao, kwamba mwisho wa siku vyama vyao viinuke. Kwa mwingine anawaza no reform no election, mmoja anawaza kwamba chama changu na mimi kikue kiwe ni chama kikuu cha upinzani, ili mwisho wa siku waweze kupata nini? Waweze kupata na wenyewe ruzuku kubwa zaidi, na ili kiweze kupambana chenyewe kama chenyewe. Sasa mambo kama haya toka zamani pia yalikuwepo. Ukiangalia hata kipindi cha machifu, kuna baadhi ya machifu ambao wao kama wao walizani kwamba wanapigania haki za watu wao au haki za Watanzania wenzao, lakini kumbe ndani yake kulikuwa kuna kitu ambacho kilikuwa kinaitwa mapapeti. Sasa mapapeti leo wa taifa hili au mapapeti, ninapozungumzia mapapeti kwa wale wasiojua lugha kidogo ni kwamba mapapeti ni vibaraka. Kwa hiyo kuna ndani ya vyama hivi vya siasa pia kuna vibaraka wakubwa wa CCM. Vibaraka wakubwa wa CCM. Unapozungumzia habari ya vibaraka wakubwa wa CCM ni wale ambao wanatoa sapota. Hawawazi kwamba taifa tunalipeleka wapi, hawawazi kwamba rasilimali za taifa zinalindwaje au zinatumikaje, bali wao kama wao wanawaza ya kwao ili kuhakikisha kwamba wanawapa mbinu CCM kuhakikisha kwamba wanashinda kwa kishindo. Kwa hiyo vibaraka wapo, na vibaraka naweza nikasema ACT naye anaweza akawa ni kibaraka wa CCM, kwa sababu tunapozungumzia Chadema wanazungumzia no reform no election, lakini ACT wenyewe wanazungumzia kwamba uchaguzi upo. Uchaguzi upo. Uchaguzi utawezaje kuwepo wakati tume huru ni ile ile, na baadaye hawa wa ACT kikishakuwa hiki chama kitakuja kusema na chenyewe no reform no election. Sasa bali tutabaki tunadua pale pale, ni yale yale ambayo aliyazungumza Josephat Gwajima kwamba tutabaki tunadua pale pale, kwa sababu hatuna Tanzania hatuna mpango mkakati wa kuhakikisha kwamba taifa hili tunalipeleka sehemu gani, au mpaka inapofika miaka kadhaa taifa linatakiwa liwe sehemu gani. Hatuna mpango mkakati kama huo, badala yake tunadua pale pale. CCM waliua viwanda ambavyo viliachwa na Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Aliacha viwanda vingi sana. Iringa ilikuwepo Tancut, lakini pia vilikuwepo viwanda vya Urafiki pamoja na viwanda mbalimbali. Mkapa akaja akabinafsisha hivi viwanda vyote vikafa, na mpaka leo vingine havifanyi kazi, vimekufa vyote, wakabinafsisha. Lakini wakaenda wakaja hali mpya, nguvu zaidi, kasi zaidi, lakini hamna kilichofanyika, bali taifa linazidi kuwa pale pale. Akaja tena mheshimiwa hayati John Pombe Magufuli, naye akafanya kwa namna yake na kwa wakati wake, akasema Tanzania itakuwa ni Tanzania ya viwanda. Yaani CCM wale wale wameua viwanda, bado anatuambia tena Tanzania ni ya viwanda, ambayo viwanda hivyo vilibinafsishwa na serikali hii ya CCM na viliuzwa na serikali hii ya CCM, na bado tunabaki tena tunadua pale pale kwamba tena tunakuja tena hawa huko wanasema no reform no election, hawa wanakuambia wanashiriki uchaguzi. Sasa mwisho wa siku unaweza ukakuta taifa kama taifa tunabaki kudua pale pale. Kwa hawa wanashiriki uchaguzi, Chadema wanasema no reform no election. Hawa baadaye wakiinuka, kikiwa ni chama kikubwa cha siasa, nao watakuja watatuambia tena no reform no election, ambapo no reform no election ilitakiwa ipiganiwe kwa sasa.
Ilitakiwa vyama vyote viungane kupigania tume huru ya uchaguzi, ambayo tume hiyo itakuwa ina manufaa makubwa kwa ACT, itakuwa ina manufaa makubwa kwa CCM, itakuwa ina manufaa makubwa CUF, TLP, na mwisho wa siku tutatengeneza Tanzania ambayo itakuwa ni bora zaidi. Ndugu yangu, unapozungumzia habari ya kuijenga taifa, hatujengi taifa kwa kutekana, hatujengi taifa kwa kuuana, hatujengi taifa kwa kudidimizana, au hatujengi taifa kwa kuwekana ndani, bali tunajenga taifa kwa ajili ya kukosoana. Yaani huyu anapopaona, unajua nyumba unapoijenga, fundi huwezi ukaiona nyumba kama unaijenga vizuri au kama inasimama vizuri kama hakutakuwa kuna msaidizi wako. Sasa Mwalimu Nyerere aliona kwamba ili aweze kuijenga Tanzania ambayo ni bora zaidi, ni lazima aweke mfumo wa vyama vingi, kwamba CCM inapokuwepo madarakani awepo mtu wa kuona mahali palipopinda. Yaani fundi hawezi akaona ukuta umenyoka kama msaidizi hata mwambia bwana, hiyo tofali weka vizuri, haijajengwa. Sasa CCM wao wanapoambiwa ukweli ndio wanaona wakati wa kuteka watu, kuwapoteza watu na kuhakikisha kwamba wale watu ambao wanasema ukweli basi wanawapotezea mbali, wanawateka, wanawapoteza. Hasa kama tutakuwa tunapotezana, basi ijulikane moja kwamba nchi ya Tanzania ni nchi ya mfumo wa vyama wa chama kimoja ambacho ni CCM, na kusiwepo kuna vyama vingi vya upinzani, kwa sababu unapozungumzia habari ya unapozungumzia habari ya mfumo wa vyama vingi kwamba Tanzania inajengwa na mfumo wa vyama vingi, tunategemea kwamba vyama pinzani viweze kuikosoa Chama cha Mapinduzi pale kinapokuwa hakiendi sawa. Sasa chama kinapokosolewa alafu kinakuwa kikali au kinakuwa kikaidi, tunasema hiki chama kinaendesha nchi kwa kutumia udikteta. Wakati niko sekondari, mwalimu alinifundisha kwenye civics kipengele cha dictatorship kwamba kiongozi ambaye hapendi kuchukua mawazo ya watu wengine au mawazo ya raia pamoja na mawazo ya watu wengine, kiongozi huyo anakuwa ni dikteta, anakuwa ni dikteta. Na kiongozi ambaye anatawala nchi kwa mabavu, huyo pia ni dikteta. Sasa kiongozi kama kiongozi ni lazima ukubali kukosolewa na vyama ambavyo vinakutazama, pamoja na kuchukua mawazo ya watu wengine ili kuhakikisha kwamba unaijenga Tanzania ambayo iko safi. Kwa habari ya kuijenga Tanzania ni kijiti cha kupokezana kwamba huyu atafanya mpaka pale na huyu atafanya mpaka pale na huyu atafanya mpaka pale, na mwisho wa siku wote tutakuwa tuko pamoja na tutaijenga taifa letu ili kuhakikisha kwamba taifa letu linasonga mbele. Lakini hatuwezi kuijenga taifa kama tutakuwa tunaongea ukweli alafu mtu unatekwa. Huwezi ukasema wewe ni kiongozi alafu ukawa hutaki kusikiliza mawazo ya watu wengine. Wewe tutakuhesabia ni dictatorship. Hasa hebu angalia wakina Humphrey Polepole wanatoka, wakina Mpina wanatoka, kina Kassim Majaliwa pia nao hawataki kugombea, kina Philip Mpango nao hawataki kugombea. Nini? Kuna nini? Kuna nini ambacho kinaendelea huko chini ya carpet ambacho sisi wa Tanzania tukifahamu? Viongozi kama hao unapoona wanatoka, maana yake kuna joto ambalo wameliona. Sasa wameona joto hilo ambalo liko humo ndani hawawezi wakalivumilia. Kwa mfano kama Mama Samia, mama yetu Samia Suluhu Hassan, ni kweli alichukua huu urais, lakini kwa kipindi hiki sasa ilitakiwa awepo mshindani wake ndani ya Chama cha Mapinduzi, na ndiyo katiba inavyosema kwamba hii mitano ambayo tunakwenda kupiga kura, maana yake Mama Samia ndani ya CCM tulitegemea wawepo watu wengine ambao wangegombea naye, wangepambana naye, kwa sababu Mama Samia alichukua uongozi kutoka kwa hayati John Pombe Magufuli. Sasa hiki kipindi tulitegemea kwamba CCM wangetuwekea mashindano ndani ya Chama cha Mapinduzi. Wakishatuwekea hao washindani, manake watakaoshindana na Mama Samia Suluhu ili kuhakikisha tunapata rais.
Na ndiyo katiba ya CCM ndivyo inavyosema. Sasa kwa nini mama agombee yeye peke yake? Je, amechaguliwa na nani kugombea wakati katiba ya Chama cha Mapinduzi inasema kiongozi lazima ashindanishwe, lazima kuwepo kuna watu ambao wanashindana uchaguzi ndani ya Chama cha Mapinduzi ili tuweze kupata rais ambaye atasimama, ambaye atapambana na vyama pinzani. Sasa mama yetu amechaguliwa na nani? Kwa unaona kabisa kwamba CCM kiukweli wamekiuka miko. Wamekiuka miko, wamekiuka katiba ya Chama cha Mapinduzi CCM, kwa sababu tulitarajia tuone ushindani mkali, mminyano mkali. Je, mama anakubalika ndani ya CCM? Amekubalika? Ameshindanishwa na nani? Ameshindanishwa na nani? Mama yetu ameshindanishwa na nani? Mama yetu ameshindanishwa na nani mpaka aje yeye aanze kugombea urais bila kushindana na mtu? Kwa sababu muhula wake umeshaisha. Sasa huu muhula anagombea yeye ni kweli, lakini alitakiwa ashindanishwe. Lakini hatuoni kwamba mashindano, ndio maana tunaona kina Humphrey Polepole wanatoka, kina Kassim Majaliwa hawataki kugombea na wengine pia wametoka. Kwa sababu wanaona kabisa chama kimekiuka miko ya Chama cha Mapinduzi, wamekiuka. Sasa Watanzania ni lazima tubutuke hili, lazima tubutuke, tuhakikishe kwamba tunaungana sote kwa pamoja. Kwa no reform no election. Kumbe hata ndani ya CCM pia hakuna no reform no election, na huku nje pia hakuna no reform no election, bali tunaendeshwa kidikteta. Asanteni sana na Mungu awabariki wote, ila tusitekane jamani. Tusitekane, tupo kwa ajili ya kulikomboa taifa letu, tupo kwa ajili ya kuijenga nchi yetu sisi sote. Mama lazima ashindanishwe ili akishinda ndo agombee muhula wake mitano tena, ndo tuseme sasa mitano tena baada ya kuwashinda wenzake, ndipo tuseme mitano tena.